Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kujichagua, asante sana kwa kuwa na sisi. Hiki ni Kijiwe Soka na moja kwa moja tumefika mlango mmoja Sheli hapa kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Yanga. Kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima la usajili, sajili ambazo zimefanyika mpaka hivi sasa kwa Simba, Yanga. Wao wametazama vipi sajili hizi? Nani wanaamini kwamba wamefanya vizuri mpaka hivi sasa? Nani wanaona kwamba wamepigwa katika upande wa usajili? Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni MD6 mtakatifu. Tuko hapa tukizungumza mengi sana kuhusiana na kile kinachoendelea. Tuko na ndugu yetu hapa, habari za wakati?
Salama.
Unakuita nani?
Naitwa Thomas Karimu.
Thomas Karimba, na shughuli zinakwenda eh?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zinaenda kwa kweli.
So wewe ni shabiki wa Simba Yanga, wenye nchi au mwananchi?
Mwananchi.
Mwananchi, Young Africans.
Yes.
Umefanya sajili kadhaa hapa, sajili mbili of course. Kuna mshambuliaji Gwede mmemsajili hapa, lakini pia mmefanya sajili nyingine ya bwana mdogo kutoka Zanzibar yule.
Ndio.
Umeelewa vizuri. Hizi sajili zako mbili umezionaje wewe kwa kipindi hiki?
Itakuwa ni vyepesi sana kuzizungumzia kwa sasa hivi kwa sababu kwa mechi zao hazijatosha kuweza kuangalia. Maana kama huyu Gwede amecheza mechi mbili bado haijatosha sana kuangalia bado.
Mikimbio yake ile ukimtazama Gwede ni striker sio striker yule?
Ni striker kweli anatosha. Kwa sababu ukimwangalia ni mtu ambaye ana nguvu na ana mbio.
Sasa mmefanya sajili pia ya bwana mdogo Shekhani Hamis kutoka Zanzibar.
Natakiwa
Amecheza cheza mechi za Mapinduzi na sasa hivi pia amepata nafasi ya kucheza mechi kadhaa hizi. Yule bwana mdogo unamuona vipi?
Yule dogo yuko vizuri kwa sababu kwanza ni kijana bado ni mdogo na tunastahili kwamba atakuja kufanya vizuri zaidi kwa sababu bado hawajaona muunganiko mzuri na wachezaji wenzake, lakini mbeleni tunapoenda atakuja kufanya vizuri hakika.
Sasa Gwede na Hafiz Konkoni unawafananisha vipi? Na unatofautisha vipi?
Gwede ndio atakuwa yuko vizuri sana. Kwa mtazamo wangu mimi.
Wapinzani umewatazama, lakini sajili zao umeona jana wamefunga wote wale washambuliaji. Unasemaje?
Kwa upinzani inategemeana kwanza timu. Kwanza inategemeana kwanza timu zenyewe waliokutana nao. Bado kwanza kwenye vipimo vyao bado sana. Bado.
Yaani kwamba Simba amekutana na timu chekea.
Chekea sana zile dogo sana ndogo.
Tabora United mliwafunga moja tu, wao wamewafunga goli 4.
Ile timu kwanza ukiangalia ni timu ambayo bado ni hali mbaya, inataka kushuka daraja. Kwa hata kwani ilikuwa inataka wafunge goli nyingi zaidi. Lakini kutokana na jinsi walivyo Simba bado
Wewe sajili zao hazikutishi.
Hazinitisha hata kidogo.
Wewe ni shabiki wa klabu Young Africans anasema sajili za Simba wala hazimtishi hata kidogo. Ukitazama huyo jamaa bila shaka anajieleza kabisa. Ukianzia hapa kwenye tairi yake hapa unaona kabisa kwamba huyu ni kindakindaki kabisa mwana Simba. Vipi mzee?
Baba, nakwambia hivi, kwa majina kwanza naitwa Pius Bilago Ngorotanyi. Kwa usajili waliofanya Simba, bwana unatia fola.
Yule Jobe balaa.
Furahisha, yani ndio noma. Yani katika usajili wote hapa hawajapoteza hela.
Umesajili wachezaji wengi, kuna mshambuliaji Jobe, kuna mshambuliaji Freddy Michael, umeonaje wale?
Jobe, Fedi na Michael, hao wote wamelenga pale pale washabiki tulipokuwa tunapataka. Kwa maana ukiangalia mikimbio yao, uchezaji wao, pasi zao zinaenda kilula bila mipepeso wala kupindapinda. Alafu wale wote waliokuwepo ni kama vile wamekuja kuamsha hisia zote za mashabiki, wameenda kwenye mstari uliokuwa unatakiwa.
Wenyewe mashabiki wa Simba hamumkumbuki Baleke wala Moses Phiri hivi sasa.
Baleke alikuwa na feli, siwezi kujua kwamba kilichomkumba kilikuwa ni kitu gani yani pale. Kwa maana ukija kuangalia Baleke alikuwa ni mchezaji mzuri. Aliperform baadhi ya nini ya mechi baadhi, lakini ilipofika wakati sijui aliangukiwa na mdudu gani, si ndivyo bwana, akaja akafeli. Sasa wameona viongozi wa klabu ya Simba kitu walichokuwa kinawafelisha ni striker, si ndivyo? Wakatoa yule striker, wakatoa baadhi ya wachezaji, wakaleta wachezaji waliokuwa vizuri, si ndivyo? Wale wachezaji walivyokuja wako vizuri. Namba 6 ile ngoma ile bwana we, yani kama ni mboga chumvi ile, kama ni chai wameweka majani, wamesahau sukari.
Bakari Sari
Sasa sukari ndio imetia timu pale. Yani kile ile ngoma ile mwana sijui ni nani atakaomtoa pale. Yani tuseme ni kama vile yani Chama kapata pacha wake. Nakuja nakutana na Putin. Yule Mchina sio Kanoti, anaitwa Putin.
Mchina yule ukicheza vibaya na kumaliza.
Balaa ni zito, lakini wachezaji wa ndani naona hawajaingia kwenye kikosi. Mmesajili Edwin Balua na yule bwana mdogo kutoka wapi? Kutoka Mtibwa Sugar. Mmewasajili lakini wote hawajapata nafasi. Unawazungumziaje wa Tanzania hawa?
Kwa huyu kocha aliyokuja ambaye anaitwa Benchikha, kwa mfumo anaoenda nao hatuwezi tukaanza kufanyaje kufa moyo, bali tumpe subira na tumvumilie. Huyu ni kocha ambaye atakuja kunyenyua hiki kiwango cha Simba kurudi pale kilipokuwa zamani. Katika misimu minne tunachukua kombe, si ndivyo? Kwa hiyo kwa huyu Benchikha, yani bado hatujaanza kuvunjika moyo, tumpe muda na kazi anaweza. Hakuna kocha mwingine ambaye yuko bora kama huyu Benchikha.
Benchikha anaweza.
Kwa hiyo hawa wachezaji wa ndani bali watapata nafasi na wataperform, wataenda kwenye mstari unavyotakiwa Benchikha.
Watano amesajili pia wachezaji wake wawili. Unaonaje usajili wako? Shekani Hamis pamoja na Gwede ambaye amesajiliwa pale Joseph.
Hao Yanga au Utopolo hao wamegongwa hao. Yani mchezaji mzuri utamuona mapema. Na siku zote Waswahili wanasema hivi, nyota njema kuonekana asubuhi. Unapoamka ile saa 11 tu ndio unajiandaa kupiga zoezi, unaona ka nyota kako pale. Hiyo ni nyota njema, si ndivyo bwana? Kwako. Sasa we huyu bwana anakuambia hivi kwamba bado tuwape muda. Muda lini? Mtoto hata ukimpeleka shule, kama unajua kwamba huyu mtoto ni kilaza, utamuona. Kama ni mtoto mzuri kwenye elimu, utaona daftari lake itakuwa lina tiki, si ndivyo? Kwa hiyo hawa wachezaji waliochukuliwa na hao upande wa pili wa Utopolo, wao ngoja waende kwenye majuto, na sisi tuwacheke, tuwapige jicho, alafu huku sisi tunaendelea kufanyaje? Kupasua mawimbi.
Wamejichanganya pia kwa Augustine Okrah.
Yaani mimi nakwambia hivi, huyo we subiri. Si tuko hapa. Kipindi kile wametupiga goli 5 tukafurahi, wakafurahi wao. Si ndivyo? Wakatucheka. Si ndivyo? Sasa nakwambia hivi, awamu ya pili tukikutana nao sio chini ya wiki hawa hapa.
Lazima zirudi zile tano.
Baba la baba kama Oroya. Kama Oroya. Yaani hawa tunawapiga wiki. Mimi nina uhakika ninachokiongea kulingana na usajili. Yaani 100% nina uhakika Yanga tunawapiga goli 7.
Bwana Yanga watakula goli 7. Shabiki wa Simba hapa anazungumzia sajili zake akiwa anatamba kweli kweli. Ndugu vipi?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Asheri Mbogi.
Sheli Mbogi, shabiki wa Simba Yanga.
Simba mimi mnyama moja hiyo.
Augustine Okrah bana alikuwa pale Simba, akaondoka, sasa hivi wananchi wamemrejesha.
Yule cha pombe.
Unamuongeleaje yule Augustine Okrah? Si wananchi wampata mchezaji pale?
Pale Yanga naona kama wamesajili tu Muzabia. Yanga pale wamesajili Muzabia.
Si mchezaji.
Sio, hapana, sio mchezaji. Kuangalia mechi moja tu kaumia mpaka sasa hivi yuko injury. Yaani pale mimi ninachokiona tu amemletea Mkude rafiki yake ambao watakuwa wanaenda naye kulewa. Hamna kitu kingine walicholeta.
Sajili za Simba unazitazamaje kwa wale wachezaji ambao wamesajiliwa? Washambuliaji kina Jobe, kuna Fred Michael yuko pale, Babakar Sari kwenye eneo la chini, kuna Edwin Balua amemsajili, Ladack Chasambi yupo kwenye kikosi cha Simba. Unaonaje viwango vyao kwa hizi mechi kadhaa ambazo wamecheza?
Kwa mechi mbili nilizoona wamecheza hawa forward tuwaleta, kiwango chao mimi naona kinadizisha kwa sababu ni forward ambao tulikuwa tunawataka, ni forward ambao wanaweza kukimbia, ni forward ambao unaweza kumtanguliza mpira akaukuta na ana uwezo wa kufunga, akiona amebanana akatoa pasi kwa mtu akafunga. Ndio hao tu kwa forward tunawataka sisi Simba.
Kwa hiyo nyewe usajili mnaona mmepiga panapouma.
Usajili tumefanya vizuri kabisa. Yaani kwa viongozi mimi nawashukuru sana na wapongeza kwa usajili waliofanya dirisha dogo hili.
Sasa mnacheza vizuri sasa hivi, mna matokeo ya ushindi kwenye mechi mbili zilizopita. Mechi ya Azam Kirumba hapa inapigwa kesho kutwa hapa Ijumaa. Unaizungumziaje mechi?
Mechi ya Azam na Simba huwa ni ngumu siku zote, iwe timu ikoje, siku zote kukutana na Azam tunakuwa na mechi ngumu, lakini kwa sajili nilizoziona hizi na perform ya Simba ninayoiona kwa sasa hivi, Azam pale nampiga goli 2.
Azam analala mbili Kirumba.
Analala 2 Kirumba hapo.
Bwana sana sana, kila laheri.
Asante sana.
Sasa kuna mashabiki wa Simba, wasogeni kidogo, mashabiki wa Simba wamevaa jezi kabisa ya Simba hapa. Tuzungumze nao hapa.
Si ndivyo bwana? Nilikuwa nimesahau kidogo. Ninawaomba wachezaji waliokuwa wa Kitanzania wa Simba au wachezaji wowote ule wazao wa hapa wachukue funzo kwa wachezaji wenzetu wanaotoka mataifa mengine, wahakikishe wanajituma kama vile wanavyokuwa kama wako kazini, wasilizike na mishahara, si ndivyo bwana? Kwa maana mtu unaweza kukuta labda kwa mfano unakuta labda Ameshapata kwamba kwenye akaunti yake inasoma vizuri, si ndivyo?
Wamshawishi kocha.
Sasa yeye kulingana na akili yake anabweteka, anacheza kama vile hataki, anafika yani kwenye mazoezi kwa muda wake anaoutaka yeye. Inatakiwa afate kile kitu anachoelekezwa na waajiri wake waliomwajiri, pambane kama Kibu Dennis, si ndivyo?
Apambane kama Kibu Dennis.
Na ndio maana unapoona Kibu Dennis anaitwa timu za taifa, bali ni jitihada zake anazokuwa anazipambania kwenye namba yake ili asiweze kuipoteza.
Bwana sana sana, shabiki wa Simba huyu hapa. Huyu shabiki wa Simba, shabiki wa Simba mwingine. Vipi ndugu yangu?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Bana, usajili wa Simba umeonaje kama shabiki, umeridhika?
Ndio nimeridhika. Kwa huu usajili mimi nimeridhika kwa sababu wasajili ambaye tuliosajili wanajituma, wanatupa moyo sisi mashabiki. Unaona, wanatupa moyo mashabiki kama mpira wa jana, wanacheza mpira mzuri sana. Kama mimi mshabiki wa Simba naomba waendelee kujituma kama walivyotuonesha jana.
Uendelee kuwapa burudani.
Burudani kama ya jana. Kama Kibu Dennis, Barbarossa, yani na wengineo, yani wote. Waendelee kutuonesha sisi mashabiki kwamba kuna vitu vingine zaidi ya hivi, tunategemea mambo mazuri zaidi ya haya.
Bana, kila laheri.
Asante sana.
Bana, shabiki wa Yanga yuko wapi hapa? Shabiki wa Yanga nishazungumza naye. Shabiki mwingine wa Yanga tupige naye story hapa. Nataka shabiki wa Yanga tupige naye story kuhusiana na kinachoendelea. Sogea ndugu yangu, vipi? Ngoja nizungumze na shabiki wa Yanga hapa. Vipi ndugu yangu?
Bwana safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eriki.
Mbona mashabiki wa Yanga mmekuwa wachache sana hapa? Nini shida?
Sio wachache sana, tumejitokeza kwa wingi kwa sababu tunaamini mchezo unaokuja tutafanya vizuri, kwa sababu kutoa draw na Kagera Sugar huwa sio kaida yetu.
Mmeumia sana kama mashabiki.
Tumeumia sana lakini sio sana kwa sababu ni kitu ambacho huwa ni cha kawaida kwenye mchezo. Lakini tunaamini na mechi inayokuja tutafanya vizuri na mambo yatakwenda fresh.
Watani wanatamba bana, mechi mbili wameshinda hizi na wana mchezo mmoja, wakishinda dhidi ya Azam bado alama mbili tu. Huoni kama mnakaribiwa na watani wenu?
Kukaribiwa hicho ni kitu cha kawaida, lakini isipokuwa tu mchezo ndio hivyo ulivyo. Kama mtana ameshinda itakuwa kitu ambacho mazingira ambayo ni mazuri safi safi, na kama sisi tutaelekea mchezo wa Tanga hapo tutashinda kule safi, inshallah tutafanya vizuri.
Bana, usajili wa Yanga unaonaje? Mmemsajili Shekhani Hamis kwenye kikosi chenu, mmemsajili Joseph Guede, mmemsajili pia nyota mwingine Augustine Okrah. Usajili unaonaje kama mwananchi?
Usajili wetu bana, niseme kwamba Joseph Guede tunaweza tukampa nafasi, anaweza kuonyesha vitu vyake, lakini mimi kama mshabiki wa Yanga naweza kusema kwamba tumpe nafasi, ataonyesha vitu ambavyo tunavitaka sisi washabiki kama washabiki.
Joseph Guede apewe muda.
Apewe muda kwanza.
Joseph Guede ni Konkoni au Maele?
Tumpe muda kwanza, tutajua baadaye. Tusiseme hivyo kabla tujaona kitu atakachokifanya. Tumpe muda kwanza.
Mbona wa Simba hawajapata muda mwingi lakini wameshaanza kufanya vizuri?
Unajua kuchangia na kudraw hii mechi ni kwamba wachezaji wetu mabeki wapo majeruhi. Akimuona kama Stephane Aziz Ki bado yupo Burkina Faso, bado hajarudi kwa timu ya taifa. Kwa kukosa mechi hiyo na kudraw ndio hivyo, wachezaji wengine hawakuwepo.
Pole sana bwana ndugu yangu. Si ndo mpira?
Asante sana. Ndio hivyo.
Shabiki wa Simba huyo mtu msikie kidogo naye anasemaje hapa na jezi yake ya Simba. Mzee vipi?
Fresh sana tu.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Waziri Junior.
Waziri Junior. Yeah. Waziri Junior yule yule ambaye alipita Yanga au Waziri Junior yupi?
Jina langu kabisa hilo, sio yule aliyopita Yanga.
Usajili wa Simba umeonaje?
Yaani usajili wa Simba ise mimi nafurahi sana. Yaani nimependa kwanza jana ile mechi ya jana ile. Yule nani Jobu ni mzuri sana. Akifuatia na huyu mwingine huyu aliyofunga.
Fred Michael.
Ya, huyu na yenyewe nimemkubali sana. Wote walikuwa wana Yanga sasa hawa. Walikuwa wanasema oh, sijui ni wabovu, ni wabovu, mmesajili vibonde. Nikamwambia tulieni hapo muone. Hapa hapa kesho kutwa tarehe 9 hapa tuna Azam. Yaani tunataka tumpige na kumnyonya, tunamnyonya. Hivyo hivyo. Yaani tunaenda Kilombaya.
Sasa hivi Simba raha sana sasa hivi.
Yani la sana. Yani unaona tena washabiki wenyewe wamerudi, walikuwa wamepotea wamerudi. Ila kuna kitu kimoja nataka niulize kwanza. Wanasemaje kwamba Inonga anauzwa, ni kweli au maneno ya watu?
Sasa hizo tetesi tu. Muda ukifika kama anauzwa anauzwa.
Hilo ndio nataka nijue, maana yule yani namkubali kinoma noma yule mshikaji yani.
Kwa una pressure hapo kuhusiana na Inonga.
Yani Aisa akitoka mwanangu, yani moyo wangu anakuwa yani umelala, yani kusimama unakuwa umelala.
Watani sajili zao unazizungumziaje?
Wale seme bado, yani naona kikosi chao bado hakijakamilika, maana wamesajili sawa, ila wale walioingia sijaona mfungaji, sijaona, yani naona tu wanacheza ila sijaona aliofunga kama sisi hawa tuliwasajili. Afadhali tuliwasajili hao washapata magoli, wengine kuna wana tatu, kuna wengine na moja, kuna wengine na mawili, ila katika Yanga pale sijaona mbana amechangamsha timu yake hawa wageni walioingia.
Bana, shabiki wa Yanga mwingine natamani kusikia shabiki wa Yanga naye anazungumza. Mashabiki wa Yanga kama hataki kuongea kabisa. Wewe mzee vipi?
Safi brother, habari yako?
Mbona mmekaa kinyonge sana mashabiki wa Yanga?
Amna, ni kawaida yao tu, ngoja tuache tu, afurahi kwa muda mfupi tu.
Kukaa kinyonge ni kawaida yao.
Mnacho watabasamu tu wana Simba.
Mimi sio mwana Simba, mimi mwana Yanga.
Ndio maana amekaa kinyonge, anasema ni kawaida yao kukaa
Kwa hiyo wana Simba mnawacha watabasamu.
Kwa muda mfupi tu, yani ngoja tuachie wafurahi, ni kawaida yao kufurahi kwa muda mfupi, ila sisi
kinyonge.
Unaitwa nani?
mwendelezo.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Sasa usajili wenu mnaonaje? Augustine Okrah, Shehana Miss na nyota Joseph Gwede. Huu usajili unaozungumziaje?
Blaza, hata bila shaka mwenyewe tunaona ni usajili mzuri. Wao kwa japokuwa aliumia, ila ni mchezaji mzuri.
Ni mali ile.
Garasa.
Ni mali. Ngoja tu akipona tutaona matunda yake.
Simba tena unasema ni
Mshambuliaji mpya hajafunga kabisa. Shida nini?
Jobe.
Shida mshambuliaji wetu.
Jobe. Hiyo joke linakula kila karata hilo.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Unasema
Usajili wenu unaozungumziaje?
usajili wetu kufunga magoli sio tatizo, ila tunaangalia anakaje kwenye mchezo, ila kwenye mchezo ipo vizuri, atafunga magoli tu mengi.
Muda utafika atafunga.
Muda tu, yaani muda wake ukifika atafunga tu vizuri.
Mbio za ubingwa unazungumziaje? Watano wanashinda, nyewe mmepoteza alama mechi ya Kagera.
Si ila kipande yote si bado tunaongoza, tuna shida. Kipande yote bado tunaongoza na tunazidi pointi 4. Simba tunamzidi. Kwa hiyo bado tupo vizuri tu.
Kwamba akishinda mechi yake kiporo mnazidiwa pointi, mnawazidi pointi 2 tu.
2 tu.
Hizo hizo zinatosha.
Hizo zinatosha, si mtani wetu wa nyuma atatufuata tu.
Bwana ni shabiki wa kikosi cha wananchi Young Africans naye pia akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa kuhusiana na sajili, lakini pia mwenendo wa ligi ya kandanda ya NBC Premier League. Tuko hapa tukiendelea kuzungumza na wadau kadha kadhalika, kujua kile ambacho kinaendelea. Bana Masai, karibu tuzungumze bana Masai. Tuzungumze Masai. Keya? Keya?
Side.
Sedenale.
Side hivi.
Wewe unajua Simba?
Naijua Simba kabisa hero.
Yanga?
Yanga naelewa.
Unaipenda timu gani hapa?
Mimi mnyama.
Kwa nini nyinyi Wamasai wengi ni Simba?
Simba hero nzuri sana Simba. Mimi mshabiki wa Simba, naielewa Simba sana.
Kuna Masai ambaye ni shabiki wa Yanga?
Wachache sana.
Kwa sababu nyinyi ni mnasifika kwa ushujaa, mnapenda Simba.
Sisi tunapenda Simba. Maana Simba ni nzuri sana. Ikienda Yanga, Yanga itaua, inakumisa tu bure. Natakiwa sasa hivi yaani vijana wote ikuje mnyama pale leo. Pale hivi Ijumaa tupo Kirumba pale.
Na Azam.
Nitashuhudia kama dawa.
Utakuwa uwanjani nawe?
Uhakika nitakosaje kwa uwanjani? Nitakuwemo pale. Nitakuwemo pale, nitaingia uwanjani.
Kuna mtani anakuambia bwana usisahau mlifungwa 5.
Ile imepita hero, ile ya nyuma. Mbona sisi tulifunga 6, tulifunga 4. Alafu sasa hivi sisi hatuwaambii ile kitu ya nyuma. Tunaongea sasa hivi ya mbele hero.
Wanajisaulisha.
Anajisaulisha.
Bwana Masai anasema pia wanajisaulisha, ni shabiki wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Bana tafuta tena shabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga ni wachache. Yaani mashabiki wa Yanga ni wachache sana. Wewe mzee vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko standard lakini?
Mimi niko safi.
Ndio.
Wewe shabiki wa Simba, nimekusikia kitambo sana.
Nyama kabisa. Ndio.
Usajili wenu unaonaje?
Kila kitu kimekaa vizuri na fundi ni fundi tu. Hata kama akipelekwa Ulaya ni fundi huyo. Jobe aliwaweka kwenye FA, akaja kuwaweka kwenye ligi, hana mjadala. Wenzetu walibebelea garasa. Wenzetu walibebelea garasa. Walipolibeba garasa lililotemwa na Msimbazi, wenyewe wakaja kuweka, tayari lishaanza kuumwa. Unasajili mchezaji anayeumwa wa nini? Ukitaka wagonjwa wako Bugando, peleka Bugando waendelee kujiuguza. Sisi maradhi hatuyataki Msimbazi, tunataka watu waliosimama kwenye leri, hakuna kuyumba yumba.
Unasema Garasa gani?
Tulisajili garasa. Liokula ulimalisahau?
Hata ni garasa.
Liokula lipo? Tunatafuta madaktari Liokula.
Lile ni garasa, ni
Wewe shabiki wa timu gani?
Ni garasa Liokula. Huyu ni mwana Yanga.
Wewe shabiki wa timu gani?
mnyama.
Huyu ni mwana Yanga.
Huyu ni mnyama.
Mimi si mnyama siku zote. Wacha mimi si mnyama.
Amekubali Liokula ni garasa.
Kwa usajili wa Yanga wewe unaonaje?
Mimi ni mnyama siku zote. Hapa nao jezi, mimi ni mnyama.
Yanga kwa hapa wamefeli. Wamefeli. Si unaona hata mechi zao.
Hapo timu imekata sandiboli.
Walienda kwa Wahaya, wakakutana na Mlangira. Mlangira alikuwa ni fundi.
Na walipigwa vibaya mno. Wakachomoka Mlangira akasema kwamba mimi sifungi ndoa na wewe, nenda tu. Akawaacha. Sasa walipokuja hapa wakabahatika kagoli kamoja, wanayanga wameshika roho, kila mtu anaomba sala. Sasa ya nini hayo?
Kwa hiyo msimu huu ubingwa mnauzungumziaje?
Ubingwa ni wa kwetu. Ubingwa ni wa kwetu kwa namna hii. Tutacheza na Azam hapa, tunamla. Tukishamaliza kumla, ubingwa tutakuwa tunautangazia kwa Yanga mwenyewe. Ni goli mbili tu. Sisi yani kwa ile premier betting wanaobeti, tutakuwa sisi tuko nyumbani au tutakuwa ugenini?
Hii mtakuwa ugenini.
Tutakuwa ugenini. Ni 8, manake kepu.
Mechi gani hiyo?
Inaitwa kepu.
Mechi gani hiyo?
Mechi ya Simba na Yanga ya ubingwa sasa.
Simba na Yanga itakuwa ugenini.
Kwa hiyo tunautangaza ubingwa mbele ya Yanga. Tunamaliza kazi.
Wewe unasemaje?
Sisi ni wazee watano.
Kwa hiyo ubingwa hawezi tangaza kwenu.
Ubingwa utatangazwa na Yanga kwana. Hawa watoto wadogo tu. Bado. Bado sana.
Kikosi. Umewaona wameshinda goli hata tatu. Kwenye mechi walizocheza hizi.
Shinda FA.
Ngapi?
Goli nyingi tu.
Hapa karibuni za ligi sasa. Tunazungumzia ligi. Umeniuliza kwamba ligi nitaibeba? Hujaniuliza hivyo. Nimekuuliza kwamba tangu ligi sasa hapa walizocheza hizi mechi mbili wameshinda hata goli tatu?
Kwani wanamtegemea Aziz Ki tu?
Ni tu. Tulimuona Pacome alipoteza matukio yote ya uwanjani. Hakuna tukio lililozaa matunda. Na sasa hivi timu zote za Tanzania kazi ni kumuwinda Aziz Ki. Asiguse mpira, umemaliza Yanga. Ushaimaliza.
Bwana mtazamaji wa VOT Media, sisi tunafika tamati. Hiki ni Kijiwe Soka na hapo mpata nafasi ya kuwasikiliza watu kile ambacho wanakizungumza. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni MD6 mtakatifu. Ukitaka kuwa mwamba barabarani, fika Nyota Driving School ujifunze namna ya kuendesha pikipiki, bajaji, magari binafsi, kuendesha viongozi kwa maana VIP, lakini pia shughuli nyingine zote za barabarani. Asante, endelea kuwa na sisi, enjoy. Ciao.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.